Wanaosafiri kutoka kaunti ya Mombasa Kilifi sasa wanataka idara ya polisi kurejesha mfumo wa awali ambapo maafisa wa usalama walitoa ulinzi kwa wanaosafiri katika maeneo hayo. Mhariri wetu Fred Muitiriri yupo katika kaunti ya Lamu na sasa tunaungana naye katika matangazo mubashara.
Studio na kusikia vizuri sana, asante. Niko kwenye kituo cha polisi cha Gamba. Ni kituo ambacho kina historia. Mwaka 2014 kituo hiki kilivamiwa na wale maharamia wa Al-Shabaab na kukawa na mvutano kwa muda. Hapa ndipo mahali pa mwisho ukifika kwenye kaunti hii ya Tana River ambapo huwezi kwenda peke yako. Msafara ambao unauona nyuma yangu, iwapo mpiga picha wangu atakuonyesha, huu ni msafara mkubwa sana ambao unasubiria maafisa wa polisi na maafisa wa usalama ambao watakuwa wakituondoa kutoka eneo hili, na wale ambao wanaelekea eneo la Lamu watakuwa wakipelekwa. Hata hivyo, kuna malalamishi chungu nzima kutoka wale ambao wamekuwa hapa, wengine wakitueleza kwamba wamekuwa hapa tangia mwendo wa saa 1 asubuhi hivi ikiwa ni saa 4 na dakika 15 hivi. Naelezwa kwamba hawa wamekuwa hapa kwa muda mrefu na tutakuwa tukizungumza nao iwapo mpiga picha wangu aje tuzungumze na hawa Wakenya ambao wanasema kwamba ni uchungu sana kusubiria. Wengine walikuwa wanakwenda mazikoni na watakuwa wakizungumza nami. Hujambo mzee?
Salama salama.
Je, unanieleza kwamba umekuwa hapa kwa muda ambao unatoshana vipi?
Ni kama masaa 3 kwa sababu nilifika hapa saa 1 na kama 40 hivi.
40.
Yeah.
Na ulipofika hapa kulikuwaje? Ulipata msafara ambao ulikuwa ile escort ilikuwa imeondoka?
Ya kwanza ilikuwa imeondoka na mpaka nigoje ile inatoka Lamu ndio sasa inipeleke. Na wanasema ni saa 5:30. Sasa ni machungu kwa sababu tulikuwa tunaenda mazishi na sasa mazishi ni kama inaendelea na sisi bado tumezuiliwa hapa. Hatuwezi kupita. Sasa hata tunashindwa kwa nini askari wengi wamewekwa kule. Naona wale kama wale wanashika Wanjigi, si wangelikuwa wameletwa huku na sisi bana, ndio hii njia ifunguke. Kwa sababu kama ni askari wamepungua, kazi yao ni kushika watu kama Wanjigi, na sisi huku tunapata shida. Iko haja gani? Sasa hii tunasikia machungu.
Wewe ni dereva wa eneo hili?
Hapana, mimi nimetoka Nairobi, wangu ni Mombasa, lakini nilikuwa naenda mazishi Mpeketoni, kuna wetu mmoja ameaga. Yeah.
Pole sana. Jina lako?
Mimi naitwa John Dungu.
John Dungu. Asante sana. Mami, hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Sofia.
Sofia. Je, ulikuwa umetoka eneo gani na unaenda wapi?
Tulikuwa tumetoka Mombasa kuelekea mazishi.
Na sasa kumekuwaje? Umekuwa hapa kutoka saa ngapi hivi?
Tumefika hapa saa 1 kitu na 40 hadi saa hii saa tuko hapa. Watoto wako njaa, hatujui tufanye nini mazishi, hata tunaambiwa inaendelea saa hii.
Asante sana. Ni hali ambayo unasikia Wakenya wakisema kwamba ni hali ya uchungu, ni hali ya majonzi. Msafara huu unasubiri maafisa wa polisi ambao wanaweza kuwatoa kutoka eneo hili kama jinsi ambavyo nilikueleza. Hujambo kaka?
Nashukuru sana.
Wewe umetoka eneo gani?
Natoka eneo la mjini Kilifi 003. Wananijua kama Mzee Mapengo, Kilifi County. Mimi ni mhudumu wa hizi gari kubeba abiria, uchukuzi. Na tunasikitika sana kulingana na venye iko kuanzia nafikiri ni kama wiki mbili tatu zilizofika, kulianguka rabsha kidogo cha jamaa zetu wa msituni na maafisa wa polisi mpaka wakalipua gari. Nilikuwa kwenye hiyo msafara, hata gari yangu iligongwa pale wakati tukigeuza maafisa, wakati ile gari nyingine imelipuliwa, wakaamua kugeuka kurudi hapa police station. Sisi tukang'ang'ana pale, ile kung'ang'ana kurudi leka mambo na kugongana, lakini kugongana sasa kwa muhimu ilikuwa tu tuokoe maisha yetu. Na sasa kuna uchungu mkubwa sana kwenye hii barabara, mambo mengi sana yamefungika, tuna watoto wanasoma. Sasa ukipita kama hapa saa 5 ukifika kule wakati wa kurudi hauwezi rudi. Ukipita saa 7 tu ukiwa uko kule hauwezi rudi kwa sababu convoy wa mwisho saa 9. Sasa tuna uchungu sana, tungeomba serikali itie manani hichi kilio na hawa jamaa wajaribu kudili na hawa watu angalau tupate afueni kidogo kama pale zamani tulivyokuwa tukiishi. Na uchungu sana.
Asante.
Tumetoka toka saa 11 mpaka saa hii. Imagine saa hii watu tumefika kwenye safari zetu.
Ulitoka Mombasa saa 11 ama Kilifi?
Saa 11 Kilifi. Na saa hii niko hapa na ngoja convoy kwa sababu hauwezi kuruhusiwa. Kuruhusiwa unaweza ruhusiwa, lakini kuna kitu kinaweza kupata mbeleni, alafu itabidi utaletea shida maafisa wetu ambao tuko nao kila siku. Sasa inabidi tukae tuvumilie. Unajua kuvumilia, waambiwa mvumilivu hula mbivu, lakini we sasa hii kama magari yetu ni ya maloni haya, Mwenye loni muhindi haelewi kwamba kuna mambo kama haya. Yeye ikifika wakati wake anataka pesa, watoto anataka kula nyumbani, ukimwambia hakuna kitu ni shida. Kuna abiria paka jana alilala njiani kwa sababu alikuwa anaenda mazishini na time ya kupita mahali kama hapo ilikuwa imeisha.
Shukran.
Anko na
Nashukuru sana. Studio, jinsi ambavyo nasikia ni malalamishi ya Wakenya ambao wamekuwa hapa kwa muda mrefu, wamesubiria, lakini tunaeleza kwamba ni ngoja ngoja tu, lakini hii safari si rahisi sababu eneo hili si salama. Maafisa wa polisi wakitueleza kwamba ni eneo ambalo ni hatari sana, kutoka hapa kilomita kama 35 kuelekea upande wa Lamu. Ni eneo ambalo haliwezi kuendeka na mtu kivyake, Mkenya yoyote hawezi ruhusiwa kaenda kivyake. Nizungumza na wale ambao wamekuwa na ni wenyeji wa hapa. Kuna mwenyekiti ambaye anatueleza kwamba amekuwa kwa hii barabara na amekuwa na mazungumzo kwa muda mrefu. Hujambo kaka, zungumza nasi. Awali ulinieleza kwamba mmekuwa na malalamishi kwa muda sasa, na hapa mmekuwa na mara kadhaa mmezungumza na maafisa wa usalama sababu ya hizi barabara. Kilio kenu ni kipi? Kilio chenu ni kipi?
Mwanzo kwa jina naitwa Ashley Isa. Mi nimefanya kwa hii barabara zaidi ya miaka 18 kutoka ikiwa murram, ikiwa mbaya, mpaka saa hizi naona gari ni mingi.
Naam.
Na mimi ndio chairman wa Lamu Road Transporters na encompass gari zote za PSV, gari za mizigo zote, tukiwa na wenzangu. Kitu kama miaka 2 tulikuwa na mkutano hapa Gamba na wakuu, that is a regional county commissioner na mwenye alikuwa kwa wakati hiyo regional county commander na commander zingine kama wa Lamu that time na Tana River. Na at that time tulikuwa na escort ya saa 12 na nusu, tulikuwa na escort ya saa 4 na nusu, tulikuwa na escort ya saa 7 na nusu na saa 9. That is before corona. Wakati corona ilikuja, maanake gari zilipungua, mambo ya escort nafikiri ilitolewa kwanza, kwa sababu kulikuwa magari haziendi, kulikuwa Mombasa kumefungwa na Kilifi County kulikuwa kumefungwa. Wakati tulirudi ndio kukawa kuna escort mbili ya saa 12 na nusu na saa 7, na ikawa ni tatizo kubwa sana, manake ukikosa ile ya saa 12 na nusu uja hapa utakaa mpaka saa 7 na nusu. Ukija baada ya saa 7 na nusu ulikuwa unakaa unalala mpaka the next day. Ndio tukakuwa na mkutano Maridhiano Hall na county commander wa Tana River na county commander wa Lamu na ma OCS wote, tukaongea na tukakubaliana tuongezwe escort, na katika hiyo tulikuwa tumepropose tupate escort ya saa 1 na nusu, saa 4 na saa 9, but ile escort tuliongezewa escort ya saa 1 na nusu, tulipata escort ya saa 1 na nusu, ile ya 6:30 ikaondolewa, tukarudi tukapewa escort ya saa 7, manake ile ilivutwa kidogo. Hii ya saa 9 kwanza ikawa hakuna, ndio tukaongea kwa muda, hiyo ikawa pia ni matatizo magari kama especially zile gari za toka Nairobi, hizi basi za toka Nairobi zilikuwa na zingine zilikuwa zinakuja zinakuta gari zimeenda zinalala hapa. Tukafanya mkutano mwingine, na huo mkutano tulifanya nafikiri ndio ulikuwa wa mwisho. Tukasikizana hizi escort ziongezwe, ndio tukaongezewa escort hii ya saa 1 na nusu ikabaki, tukapewa escort ya saa 5 ile tunangoja saa hii sisi wote, na kukawa kuna escort ya saa 9. So escort ni tatu. Kumbuka mbeleni tulikuwa na escort mingi, kulikuwa na floor. Sasa shida iliyoko saa hizi, kwa sababu ya hizi vita kidogo zinafanyika pande hii, na mi ile kitu nimenotice, hata kukipigwa Nairobi ama kupigwa Garissa, sisi ndio tunaathirika hapa, tunafungiwa. Sasa mimi niuliza, hata saa ile nilikutana nyinyi, niliuliza kwanza swali, Garissa na Lamu ni wapi kubaya jameni? Eh? Nyi wenyewe mmenijibu ni Garissa. So hapa Lamu kwetu kuna nini? Biashara zimeisha.
Hata hivyo nikuulize tu swali. Katika wiki ambazo zimepita hapa ndipo kumekuwa na mapigano kidogo na wale wanamgambo wa Al-Shabaab na mauaji yametekelezwa hapa, maafisa wa polisi wameuliwa hapa. Wali kwamba kuna umuhimu wa kusubiria ndiposa kila mtu akaweza kupelekwa?
Mimi ile vile tulipropose hapa wakati kuna meeting ya mwisho tulipropose hizi escort ni mingi sasa. Tulipropose kuwe na kitu tunaita patrols.
Hizo zitasaidia kushinda. Unaona hizi magari vile zimeshikana hivi, utakuta hata basi zaja, basi jafika. Wakati tunapelekana hivi, it's more risky kwetu kupigwa zikiwa hivi, lakini kukiwa na patrol, at least vehicles, hizi gari za polisi ziwekwe strategic points, unajua mahali kubaya. I think security itakuwa ni vizuri na kutakuwa na free flow ya magari. Kuna fikaini na watu wanaenda mazishi kutoka saa 2 asubuhi tuko hapa mazishi, hata wanafikiri tutafika Mpeketoni.
Kwa hivyo wewe unasema kwamba kuwe na patrols nyingi kuliko kupelekwa moja kwa moja.
Badala kupelekwa kwa mlolongo na kukaa hapa. Tulikuwa na wanabiashara walikuwa wanakuja wanaenda asubuhi mbeleni, wanafanya kama kwa hizo hoteli, wanachukua orders wanarudi huku. Watu wanataka kwenda mazishi, walikuwa wanakuja wanaenda mazishi yao mapema. Kuna watu wanakaa kwa islands kama Kizingitini kule kwingine. Walikuwa wanakuja wanaenda mapema, wanapata wanawahi boat.
Naam.
Saa hii unajua wakichelewa watalala Lamu. Mtu hana pesa anaanza lala street kwa street Lamu.
Asante.
Mtu anataka kwenda mazishi, especially Waislamu wanazika the same day. Sasa uje hapa watakuwa mazishi, kama ni babako ama mamako utakuta alizikwa. Sasa ni mambo gani haya? Lakini kukiwa na free flow, kuwa na patrols, gari zina patrol hizi za polisi na ni mingi. Hata kuna KDF, kuna GSU, kuna hizi gari zinatupeleka kama hii escort, kutakuwa na escort tatu, gari tatu zikiwekwa all the way, kuwe na magari after a short distance, gari ziwachwe zi flow. I think hata security itakuwako na gari itakuwa.
Asante sana.
Na unaona kama the same, the other thing unakuta kama there's sometimes nilikuwa na wageni wa kutoka Japan, marafiki zangu sana, nikamwambia walikuwa wanataka kwenda Lamu asubuhi. Sasa niliwaambia lazima wafanye haraka juu tunataka kwenda escort ya saa 1:30. Aliniuliza kwa nini tunaenda na escort, nikamwambia kwa sababu wanasema kule kuna risk. Waligairi. Sasa hiyo pesa ya kwenda Lamu, hiyo pesa ya Lamu waliikosa, Ikanitoka na ikatoka kwenye wangeenda kulala kwa mahoteli.
Ikakutoka. Asante. Ni kilio cha Wakenya katika kaunti ya Tana River. Tuko eneo la Garsen, ni kambi ya polisi ambayo unaiona nyuma yangu ya Gamba kwenye kaunti hii ya Tana River. Hapa ndipo nilikueleza hapo awali mwaka 2014 kulitokea mashambulizi ya wale magaidi wa Al-Shabaab. Kutoka eneo hili ambalo unaliona kutoka hapa, naelezwa kwamba kutoka hapa ni msitu mnene sana na eneo hili ni hatari sana. Kwa hivyo maafisa wa polisi lazima wasubirie Wakenya wale ambao wanasafiri kutoka maeneo tofauti tofauti wakaweza kusafiri. Na nikiripotia kutoka hii kaunti ya Tana River, mimi naitwa Frederick Mwitiriri, kwako studio.
Asante sana.